Tume ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuongeza muda zaidi wa kusajili wapiga kura hadi tarehe 9 mwezi Novemba mwaka huu. IEBC imetii amri hiyo na kukubali kuendelea na zoezi hilo ili kuwapa Wakenya nafasi nyingine ya kujisajili, ikizingatiwa kwamba kumekuwa na kiwango cha chini cha Wakenya kujisajili. David Kasembeli anatuarifu zaidi.
Baada ya mahakama kuu kutoa uamuzi mnamo tarehe 1 mwezi huu wa kuongezwa kwa muda zaidi katika zoezi la kuwasajili wapiga kura hadi tarehe 9 mwezi huu. Hapo jana mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati alikinzana na uamuzi huo akisema kuwa tume hiyo ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC haina fedha za kuendelea na zoezi hilo na kwa hivyo wao kama tume hawawezi kuongeza muda zaidi. Leo hii mwenyekiti wa tume ya IEBC alibadili msimamo wake na kusema kuwa tume hiyo ya IEBC itaendelea na zoezi hilo la usajili wa wapiga kura hadi tarehe 9 huku wakisubiri uamuzi zaidi wa mahakama kuu kuhusiana na swala hilo. Ikumbuka kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati hapo awali alikuwa amesema kuwa hawataongeza muda zaidi wa zoezi hilo. Haya yanashuhudiwa wakati IEBC ikisajili idadi ndogo ya wapiga kura katika zoezi lililochukua siku 30. Kufikia tarehe 25 mwezi Oktoba, tume ya IEBC ilikuwa imesajili wapiga kura wapatao 800,462. Swali linaloulizwa kwa sasa na wengi wa Kenya ni je, tume ya IEBC ilikuwa imesema hapo awali haina fedha za kuendeleza zoezi hilo na sasa pesa hizo zinatoka wapi? Na je, kuongezwa kwa muda zaidi utakuwa suluhisho kwa idadi ndogo ya wanaosajiliwa kama wapiga kura? Kulingana na zoezi lililokamilika hapo jana, IEBC imerekodi idadi ndogo zaidi ya wapiga kura huku Wakenya wengi wakikosa kujishughulisha na zoezi hilo.
Machakos County tulikuwa tumepangia kuwasajili watu 142,710, lakini kwa sasa tumesajili watu 35,404 peke yake, ambaye ni asilimia 24.8. Na kulingana na sisi hii ni asilimia ya chini sana, maana hatujafikisha hata nusu ya idadi ambayo tulikuwa tumekusudia kusajili. Na pengine changamoto ambayo tumekuwa nayo, pengine hatujakuwa na political goodwill, wanasiasa hawajajitokeza kwa wingi wakatusaidia kumobilize vijana wajiandikishe kama wapiga kura. Lakini tunapenda kuwahimiza vijana wetu mahali ambapo walipo, kama wanatusikia, tafadhali masaa ambayo yamebaki wanaweza kuyatumia na wakajisajili kama wapiga kura.
IEBC ilijitetea na kusema kuwa idadi ndogo ya watu wanaojitokeza kujisajili kama wapiga kura ndiyo sababu kuu ya wao kuongeza muda zaidi, na kuongeza kuwa wengi wa Wakenya husubiri hadi mwishoni mwa zoezi hilo ndio wajitokeze na kujisajili. David Kasembeli, Look Up TV, Nairobi.